Karibu tena mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tunaendelea na taarifa zetu, lakini mie ninaye majenzi katika studio zetu ambao wanaendelea na kazi zetu. Humphrey na Simon Kwea wanasema kuwa wao wanataka rais awapatie kazi na wanataka sana sana kazi ya pesa. Akili kichwani, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja katika awamu yetu ya pili ya habari zetu siku ya Alhamisi, ambapo dhulma za kijinsia zinaonekana kuongezeka kwa kiwango kikubwa katika kaunti ya Kakamega, vingi vikikosa kuripotiwa, zingine zikiishia katika mahakama ya kangaroo, ambapo wengi hunyimwa haki, huku wengi wa waathiriwa wakihofia kuchukuliwa hatua za adhabu pamoja na unyanyapaa. Nampisha tena mwanahabari wetu Dan Dunde na Bwayo akiwa amekita kambi katika kaunti ya Kakamega.
Shirika la Rising to Greatness ambalo limejiunga pamoja na mashirika mengine kuelimisha jamii kuhusu haki zao dhidi ya dhulma linalenga kuhakikisha kuwa kesi hizo zote ambazo zinaripotiwa zinaweza kuripotiwa kwa wakati na waathiriwa wanapata haki, huku likitaja hali ya maelewano ya nyumbani, yani kangaroo courts, kuwa chanzo ambacho kinazima haki ya waathiriwa. Justin Ougo ni afisa wa mipango kwenye shirika hili.
Juzi nimekuwa kwa mkutano ya Triple Threat na kulingana na zile takwimu zilikuwa zinaonyesha kwamba mambo za teenage pregnancy bado ziko juu, especially Malava, na hii project inaenda kuhamasisha jamii kuhusu mambo kama haya. Zile kesi ambazo zilikuwa zinakuwa reported, ndio kuna kuripoti kesi, lakini pia takwimu inaonyesha kwamba wana report, lakini wana report late. Kwa hivyo wakiripoti kwa wakati ambao haufai, wanakosa kupata usaidizi ambao unafaa. Kwa hivyo hii project Rising to Greatness, Rural to Global is going to ensure that we sensitize the community on reporting and reporting on time.
Lucy Mulombi akiwataja walemavu haswa wale wenye akili taira na wale wenye changamoto za kuongea pamoja na kusikia kama walio katika hatari ya kupata haki, kwani hawajui ni vipi wataweza kuripoti au ni wapi wataweza kupeleka lalama zao, huku Esther Mboya ambaye ni muuguzi katika kaunti ya Kakamega akilaumu kunyamazishwa kwa dhuluma hizi kama chanzo cha kufeli kwa ndoa nyingi katika jamii.
Kwa hivyo njia moja ya kupigana na gender based violence kwa walemavu ni kuwahusisha katika mipangilio yote ya mambo na gender based violence. Na gender based violence inapoathiri watu wengine huathiri zaidi walemavu, na ni kwa sababu kupitia kwa ulemavu wao, walemavu hawana ile hali ya kujitetea, hawajui wakati mwingine hata kuripoti wanaripoti namna gani, na hivyo visa vingi wanajipata katika hali ya kudhulumiwa, na hata visa vya walemavu bado pia haviripotiwi.
Wamama tuko na shida, tunanyamazia kesi zetu. Ninasema unataka kusema mzee analala na wewe, niende wapi? Na hapa ndio kwetu, nyamazia. Kwanza mother in law, na mimi ni mother in law, msoni na waingilia. Wananyamaza, usilete hiyo maneno kwa boma yangu. Tunataka kusema hamjui ni madhara gani mnafanyia hawa watoto.
Licha ya kunakili upungufu kwa kesi za dhuluma, inadaiwa kuwa idadi kubwa ya kesi hizi ingali juu na jamii haina ujasiri wa kuripoti visa hivi, haswa unajisi pamoja na ubakaji, anavyotueleza Catherine Osita kutoka kwa shirika la Rural to Global pamoja na Muna Mohamed.
Nataka tuwe na cases ambazo zinaripotiwa mingi na watu wanaweza kupata justice. Sasa zile unatembea kwenye community unaona wale watakimbia kwa chief, wale watakimbia kwa polisi wamedhulumiwa, pengine amepigwa na mtu, lakini yule mwenye amerepiwa ama ako na mimba yenye hakutarajia na hiyo mimba aliipata kwa mtu wa karibu sana kwenye familia, haziripotiwi. Na kama zitaenda kuripotiwa, familia inafanya juu chini zitoke kwa mikono ya polisi wazifanyie nyumbani.
Wanawake na wasichana kwenye hii community, si lazima iwe Kakamega but generally Western, wanaogopa kwenda kuripoti kwa sababu ya kwamba wanaume ndo wenye wako na hiyo yaitwaje, wao ndo wao wako na leadership.
Visa hivi vimesalia kuwa juu, ila vingi vinasuluhishwa katika njia ya maelewano ya kinyumbani na kuwanyima haki waathiriwa, haswa watoto. Baadhi ya watu wazima pia wakihofia unyanyapaa au kupoteza uhusiano wao wa ndoa.
Cases za GBV Kakamega County bado ziko mingi, sababu mingi haziripotiwi, mingi zina end up kuripotiwa kwa kangaroo courts, wanamalizia huko hivyo chini chini. So kwa hii project tutaweza kuhamasisha jinsi wanaweza kufikia kuripoti cases zao kwa koti na kupata haki zao.
Kuna ile pia issue ya stigma kwa community, mwanamke anaogopa kuripoti wakati anapodhulumiwa, na pia jamii haielewi hizi visa za dhuluma za kijinsia zinajitokeza aje.
Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.